Kwa utaratibu ulivyokuwa, mtoto alikuwa anamaliza elimu ya lazima ya miaka 7 akiwa na umri wa miaka 12 hadi 13, umri ambao unamfanya akose sifa za kuajiriwa na maarifa kujiajiri, na hivyo kumfanya awe tegemezi na kuongeza mzigo kwa familia. Anatoka na miaka 12, 13 kamaliza la 7, lakini hana elimu ya amali na hawezi kuajirika, kwa anakuwa mzigo kwa familia. Kupitia sera hii, mtoto alianza shule kwa miaka 6 au akiwa na miaka 6, wakati anahitimu elimu ya msingi ya lazima kwa miaka 10, atakuwa na umri wa miaka 16, na hapo atakuwa amemaliza kidato cha 4, umri ambao atakuwa na uwezo wa kujiajiri au hata kuajiriwa, na hivyo kuingia kwenye uzalishaji moja kwa moja, kwa sababu atakuwa katika mapito yake ya elimu amepata elimu ya amali, kwa atakuwa anaweza kuajiriwa au kujiajiri. Kwa muktadha wa dira ijayo inayolenga kuongeza pato la taifa hadi kufikia dola bilioni 700 ifikapo mwaka 2050 nadhani au 30, ni wazi kuwa sera hii itakuwa nyenzo muhimu kwa kuongeza wigo wa watendakazi wenye ujuzi watakaoshiriki kujenga uchumi wa nchi.